Mimi nikienda kulala huko, kumelekwa mochari huko.
Juu ameona umekufa.
Mtu akiwa na mtoto wa miezi 2, ukato tena tumbo, matumbo itoke. Wewe uko wapi?
Uko hauko hai.
Ai, unaenda mami. Ai, hiyo ni kifo tu kabisa. Hii ni kaburi tu. Hii ni hata hapa kwa akili. Kale kanakonga hivi kakatwe, hakuna mtu kama wewe. Jiso kama hii itolewe itupwe. Wewe ni mtu kweli?
Hauko.
Hata ukiwa kweli unaonanga saa ile wewe uko na macho mawili kwako. Jiso ikiingia kakitu, si lazima usimame hivi itolewe. Na huyu akongwa. Hebu imagine ikatwe mpaka mpaka mururu itoke yote, itoke yote.
Imekatwa na hakuna.
Hiyo ni kaburi kabisa, kifo kabisa. Hebu imagine. Hii laini tena unaona hii?
Sasa
Hii ni mpupo wa chingo. Hii hakuna hii. Hii hakuna.
Hapo ni chuma umewekwa.
Eh, ni chuma inasimama hapa. Laini ni chuma inasimama ndani. Chuma. Hii hakuna kitu, ni shimo tu ilikatwa mpupa kabisa ikawachana.
Sasa umepelekwa mochari.
Nilipelekwa mochari. Nilibebwa nikapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali ya Maua, daktari wakapima wanaona roho ina kimya. Wakasema ah, sasa hapo Anaenda.
huyu ameenda.
Sasa tupeleke mochari. Nikapelekwa Meru. Hakuna hospitali nyingine mochari karibu ni Meru Nanyuki. Kitu kama hiyo. Ile kubwa, ile mbali mbali. Sasa nikapelekwa Meru mochari. Nikaingizwa mbamba. Hata hii meno unaona? Naona sina meno. Hii meno unaona iko kalama hapa? Iko kalama? Si iko kalama hapa? Nilikonga na wala naekanga.
Baba.
Nikakongwa ye. Nikakongwa hata hii ni simu iko hapa, ona Yesu anaweza, anafanya kazi kubwa. Anafanyanga kazi yule ambaye amjui, amjue Kristo wako. Na endelee kumtendea mazuri na kumuonekania. Kumfanyia kazi yake na kupiga magoti juu yake.
Sasa umepelekwa mochari na ukawekwa pamba.
Nikapelekwa mochari. Nikawekwa pamba. Ikaingia hata huko unajua. Kila pahali. Na nikafungwa na leso nyekundu.
Na ukala.
Nikakaa starehe.
Na ukala.
Straight. Nikalala paa kama wengine tu kawaida. Mimi nakufa. Ah, saa hiyo kulala mochari huko, lala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hiyo ya nne babangu anakuja na mandugu yangu kufuata ile barua walipelekewa. Si walikuwa wanapelekewa barua, akaambiwa endeni muone maiti yenu. Mtoto wenu alikuwa na akakufa. Si unajua bwanangu na hiyo saa hiyo ako kwa mti. Saa hiyo ako kwa wapi?
Kwa mti.
Hakuna mtu anajua. Ni siku ngapi? Tatu.
Tatu.
Ni ya nne sasa. Hii ni ya nne asubuhi.
Ako tu kwa mti hata yeye.
Ako kwa mti. Mimi nitatoka na yeye aingie. Hey, wacha nikwambie. Wacha niko nitatoka na yeye ataingie huko abaki. Sikia sasa vile iliendelea, Yesu anafanya kazi kubwa, tumpende sana. Nikwambie mama moya alikuja. Unasikia ni mochari pale niko? Akakuja Nanyuki. Akatoa wachana tano juu ya mchana wake. Hiyo yake sita juu yangu. Hata kama unaniona hivi sio mzee sana, I'm not old. I'm not old but kwa kuharibia maisha lazima ukue you are old. Because again you don't have anything.
True.
Ni kweli?
Na ni kweli.
Una kitu, ni kweli?
Ni kweli ulisoma.
Utakuwa unazeeka.
Na ni kweli ulisoma.
Nilisoma kidogo, even if it is not wewe sio yote, sawa. Kangereza kadogo ni sawa. Sikia sasa. Huyo mama akaambia bwanake pole pole, huyu mtu roho yake inapiga, tukiwacha huyu hapa, wale wako ndani pale wakiingia watakonga. Kwa sababu wanataka Wanataka pesa.
Pesa. Hapo sijaelewa vizuri. Umesema uko mochari. Nani amekuja kutoa? Huyu mama amekuja kutoa mtu wake, maiti yake.
Ni mama anakujia maiti yake, sio mimi. Sio mimi.
Sio wewe. Ni mama ametoka Nanyuki.
Not me. Anakujia mchana wake.
Maiti sasa.
Si maiti nalalia nanga. Sasa huyu wake akatoa 1 2 3 4 5. Huyu wake sita nikiwa sini wa saba mimi. Akaona roho yangu nafanya nini?
Kwani hiyo wakati watu walikuwa wanaenda mochari kujitolea maiti?
Yaani sio kujitolea. Si watu wanapelekwa huko wanaenda kuangaliwa.
Oh, ni huyu.
Huyu ndio huyu mtu ajue jina yake.
Ni huyu. Oh, nimeshika.
Anajua, anaona jina yake.
Uonyeshwe ndio useme ni huyu.
Si anaona jina yake.
Ni kweli.
Jina yake ni huyu na ni huyu kweli. Si ni kweli?
Ni kweli. Nimeshika.
Unahakikisha? Ya hata sasa ndio kuko namna hiyo. Sio huyu ule atajua ule ako nje huko Si ni wewe utajua.
Hatajua mtu wako. Lazima uingie uonyeshane ni huyu.
Uingie na uende uonyeshane ni huyu. Si ni kweli?
Okay, all right.
Okay. Sasa mama akaambia bwanake mchungeni huyu, nikimbie pale nimuite daktari.
Sasa amekuona wakati anatoa msichana wake, akakuona.
Akaniona.
Alijua aje uko hai?
Vile ilikuwa ni roho aliona. Unajua mimi nafungwa na lecho na huyu msichana ako juu yangu. Si mimi nalalishwa tambarare.
Anawekwa juu yangu hapa, jina yangu inaandikwa hapa kwa uso. Sasa mtoto hiyo mama kutoa wake juu yangu akaona roho inafanya nini?
Inapiga.
Aliniambia, "Wewe, iko wakati hapa mbele mbele hapo ulikuwa unasema kila wakati tukipiga kelele, nikikupiga nasema utaenda, utakuja hapa tena. Hata hii kazi yangu nilikufunza, unaweza enda uolewe na mwanaume mwingine, muendelee na kazi yangu. Nitakuharibu maisha yako, nitakuharibu chura, nitakumalisha. Sitaki uonekane kwa sababu unaweza enda uolewe na mwanaume mwingine." Hata akaniambia, "Oh, naona unaweza pendwa. Uko na sura nzao." Hata kama unaniona saa hii sina jicho. Si nilikuwa na smart sura.
Uko na sura mzuri.
I was very smart in my physically. Ai, aliniambia nitakuharibu chura. Hata hii mikono unafanya kazi na nitakata. Sitaki ufanye kazi kwa sababu unaweza olewa na mwanaume na uendelee na kazi. Akaniitisha panga, alikuwa ananiitisha panga mbele, akanoa. Mimi sikujua kama itanikata. Akanoa, kunoa, kala, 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 kala. Si unaona vile inatengenezangwa? Kunoa inaitangwa aina Si ni Kunoa?
Ni hivyo hivyo tu.
Akanoa panga, akanoa panga, akanoa, akaniachia ile nini ya kunoa, nikaweka huko. Mimi sijui kama nitakatwa na hiyo panga. Aki singekaa kwa nyumba, please. Huwezi ukaongoja kifo.
Huwezi.
Mimi nilikuambia nitakuua, nijiue. Sitaki uonekane, unaweza enda kwenu uolewe na mwanamume mwingine. Tena unaweza kunitangaza. Kwa hiyo mama, kwa sasa huyu msichana nililala naye kwa kitanda yangu. Ukanikuta. Unaweza kunistaki na nilale kwa jela. Kuliko nilale kwa jela, tafadhali nikuwe na njiu.
Na nijiue.
Na sina makosa, imagine. Nilimwambia kama ni wewe sasa, hebu sasa tuombe ni Mungu, Mungu nikuachie watoto wasikule taabu. Ndio unaambiwa Mungu ukimpenda atakutoa kwa shimo. Hii ni kaburi kabisa. Kifo. Bora ukiweka Yesu mbele, hata utateseka. Si atakuweka mikononi yake vizuri. Kumwambia sasa tuombe, akakonga mkono ikaanguka.
Hii mkono sasa.
Hii mkono hii. Si hii sio hii. Si mimi nalala laini moja hii. Si mtoa watoto wako pande hii. Wacha niondoke, piga nduru.
Umepiga nduru sasa.
Nataka kupiga nduru. Ui! Anataka kukata hii mdomo.
Ndio isipige nduru.
Mdomo isipige. Ndio anataka kukata mdomo pa. Panga ikuje hivi. Akata mdomo. Mungu akakataa mdomo ikatwe, ikabaki mdomo ikakatwa nini?
Kakata jicho.
Tunaona ni kweli ndio hiyo. Si ati ya uongo akwambia mtu ya uongo, ni ile wenyewe unaona, hakuna jicho hapo. Akakata jicho. Mungu akakataa mdomo ikatwe, ikakata jicho. Kupinduka hivi akakatia hapa. Akitaka kukata jicho ngapi? Jicho mbili. Mungu akakataa ikabaki jicho Kulalisha hapo chini.
moja.
Akakatia hapa. Akitaka kukata wapi?
Shingo.
Akakatia hii hapa tena.
Mkono.
Hapa. Eh, hapa.
Hapa mkono imekatwa.
hapa, Hapa, iko hapa, iko na alama hapa. Tena akakata tumbo, matumbo ikatoka. Akakata joint hapa, hakuna kitu kiko hapa. Tena akakata, ndio hii panga. Si ndio hii? Ina hii vidole. Ndio ina hii mguu. Unaona panga ndio hii? Ni kweli?
Ni kweli.
Si unaniona iko hapa?
Ni kweli kabisa.
Okay, akarudi tena kukatakata kuona na ananimaliza. Si unasikia nduru nilipiga na watu wanajifanya wanajitengeneza wakuje kama mtu ako kwake.
Majirani wamesikia ukipiga nduru, eh?
Wanajitengeneza wakuje, mtu lazima kama alitoa nguo avae. Akiwa anavaa na mimi nawekwa panga. Nikapelekwa theatre, jicho ikatolewa, pande yote ikatengenezwa, lakini bado nikawekwa chuma huko ndani. Nilikaa kwa wodi tena miezi 3. Miezi ngapi?
3.
Nikiwa nawekwa mpira wa maziwa, mpira wa makojo. Mpira wa maziwa, mpira wa makojo. Miezi ngapi?
3.
Sikuli mimi chakula. Sikuli kitu na sijui pahali niko sasa.